Sasa tulienda mtoto akiwa amewekewa mipira.
Ah.
Hapumui, hawezi ongea, hawezi fanya chochote.
Ah.
Sasa pastor akatuambia mwende na reverend, mkifika huko mimi nishatangulia.
Ah.
Sasa mtoto ilikuwa apelekwe operation jioni.
Eh.
Wakati tulifika, instruction ya dadi alikuwa ametupea tukafanya na reverend.
Eh.
Baada ya kufanya usiku, dada yangu akapiga simu akasema mtoto hataenda operation, mtoto yuko sawa. Bwana asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen tena.
Dada yangu alikuwa na mtoto Kenyatta admitted, ilikuwa afanyiwe operation.
Eh.
Sasa mtoto alikuwa amewekewa pipes. Vile alikuwa kwa ward akifanyiwa operation, wakasema mtoto alikaa for 8 hours na yafaa akae 3 hours.
Eh. Ah.
Sasa madaktari wakaanza kusema huyu mtoto hatapona.
Eh.
Nikapigia dadi simu. Baada ya kupigia dadi simu, huyu ni mtoto wa pili.
Huyu kadogo.
Eh, huyu mdogo.
Eh.
Wakati nilipigia dadi simu akasema mnipatie 2 hours mtoto atakuwa sawa. After 2 hours madaktari wakasema mtoto yuko sawa.
Eh.
Na wa kwanza ilikuwa fanyiwa operation, dadi akapiga tu akatutuma
Tuko na kwanza na wa pili.
Ni wawili.
Mimi niko kwa wangapi sasa?
Uko kwa Wa kwanza.
Leo tuliombea mgani? Wa kwanza. Nilikuwa Kenyatta.
Wa kwanza.
Ndio mkubwa, si ndio?
Yeah.
Endelea.
Sasa tulienda mtoto akiwa amewekewa mipira.
Ah.
Hapumui, hawezi ongea, hawezi fanya chochote.
Ah.
Sasa pastor akatuambia mwende na reverend, mkifika huko mimi nishatangulia.
Ah.
Sasa mtoto ilikuwa apelekwe operation jioni.
Eh.
Wakati tulifika, instruction ya dadi alikuwa ametupea tukafanya na reverend.
Eh.
Baada ya kufanya usiku, dada yangu akapiga simu akasema mtoto hataenda operation, mtoto yuko sawa.
Ako hai ama alikufa?
Ako hai na anaenda shule.
Amen. Pigia Yesu.